Hujambo na karibu kwenye Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude. Hivi unafahamu kama Rais Samia ndiye rais mwanamke pekee barani Afrika? Baada ya rais wa Ethiopia Sahle-work Zewde kuondoka madarakani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye mwanamke pekee kwenye nafasi hiyo kubwa ya uongozi barani Afrika. Zewde aliyeiongoza Ethiopia kwa miaka 6 akishika nafasi hiyo tangu mwaka 2018, ilipofika Oktoba 7 mwaka huu, bunge la nchi hiyo lilimchagua Taye Atse Selassie mwenye umri wa miaka 68 kuwa kiongozi mkuu na kuchukua nafasi ya Sahle-work Zewde ambaye angeweza kuendelea kusalia madarakani kwa muhula mmoja zaidi iwapo bunge la nchi hiyo lingempa ridhaa. Sahle-work Zewde alionekana kukosa furaha baada ya uamuzi huo wa bunge, ambapo alituma chapisho katika mitandao yake ya kijamii akinukuu wimbo wa wasanii maarufu nchini humo akisema, mwanadamu anapokasirika na wakati unapomsukuma kama mtu anapoteza njia yake ya kutoka. Ukimya ndiyo tumaini pekee, ukimya ndiyo jibu langu. Nilijaribu kwa mwaka mmoja. Sahle-work Zewde licha kuwa kiongozi mkuu, sheria za nchi hiyo zimempa mamlaka ya kiutendaji waziri mkuu, huku miongoni mwa changamoto alizopitia kama rais wa kwanza mwanamke nchini humo ni vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyotokea mwaka 2020 na mwaka 2022 katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Licha ya kutoa jumbe za kuimarisha amani, Zewde alikosolewa kwa kukaa kimya katika migogoro mbalimbali nchini humo. Vita hivyo viliibua changamoto nyingi ikiwemo ukabila, migogoro ya ardhi na kisiasa vimekuwa miongoni mwa sababu za Sahle-work Zewde kupoteza imani kwa bunge la nchi hiyo, ambapo liliamua kumchagua Taye Atse Selassie kama kiongozi mpya. Aidha, Zewde anajulikana kama mwanasiasa mbobezi kimataifa akihudumu kama balozi wa Ethiopia katika Umoja wa Mataifa, huku mwaka 2011 alishika nafasi ya mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon na 2018 Antonio Guterres aliyemteua Sahle-work Zewde kuwa mwakilishi wake maalum katika Umoja wa Afrika. Sahle-work Zewde anaondoka madarakani akiwa na miaka 74, akimwachia Taye Atse Selassie ambaye alihudumu kama waziri wa mambo ya nje ya nchi hiyo. Huku hatua hiyo ikimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kusalia kama rais pekee mwanamke barani Afrika. Hili ni Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Karen Batude.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.